Kupata baraka, tulikwenda kwa mama kupata baraka, akatupa baraka zake, tukaenda kuzifanyia kazi. Asubuhi nimeongea na benchi la ufundi, wameniambia mara moja, ondoa shaka, yaani wewe
Acha bwana.
Benchi lipi hilo?
anza kutamba kwenye boti.
Benchi lipi? Benchi lipi hilo?
Benchi lipi la ufundi?
Benchi la ufundi si mama Kizimkazi la Simba, kwani mimi nipo wapi? Kwani wanatoka leo?
Kuna mabenchi mengi ya ufundi.
Benchi la ufundi la mama Kizimkazi la upande wangu wa Simba wameniambia kuna tatu.
Acha bwana.
Wameniambia kuna tatu bila. Mara moja ondoa hofu, tamba kwenye boti. Sina hata hofu.
Watu
Benchi lipi ulijua?
Unajua kwa nini nimevaa jezi? Ni jezi na kumbukumbu kubwa.
Ipi? Hii.
Hii ya msimu uliopita.
Kumbukumbu ya 8 au ya 5?
Unaikumbuka hii? Hizo ya tano.
Simba na Ahly robo finali.
Soma hapa. Soma hapa.
Ya Champions League.
Ehe. Ndio tamasha namba 1 duniani halijawahi kutokea.
EFL.
AFL hiyo.
Si unanielewa? Duniani halijawahi kutokea.
Ndio. Kwa hiyo tunaenda kumuonyesha bi mkubwa kule kwamba tunaileta.
Sasa hii jezi waga nikivaga haijawahi kunizalilisha hiyo. Hii nina bahati nayo hii. Wewe ifuatilie hii jezi. Hii jezi nikivaga haijawahi kunizalilisha.
Du,
Uhakika.
Kwa hiyo
tukutane. Bwana Meja amehama.
Na ni Meja.
Meja ameenda Yanga, amepata furaha na wewe unapenda furaha.
Unajua subiri.
Wewe utamani kidogo furaha.
Unajua subiri. Subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Kwa mtu yoyote ambaye alianza kupenda mpira afa akaja kuchagua timu hawezi kuhama. Paulo Scholes unamjua? Paulo Scholes unamjua? Yule Paulo Scholes kazaliwa Manchester, kastafia Manchester.
Ndio fundi.
Juzi Manchester alikuwa anaichambua timu yake kutokana na nini? Na malengo ya Manchester ilivyo.
Ndio.
Malengo ya Manchester kwenda kuchukua ubingwa. Paulo Scholes akaanza kuichambua timu yake kama timu hii hata Big Four haiwezi kuleta bato. Kwanza akaanza kuchambua usajili wa De Ligt kwamba sio sawa. Hauwezi ukamchukua mchezaji ambaye Bayern Munich hachezi hata mechi 10 hana. Alafu namleta kwa Manchester United alafu anataka kuchukua ubingwa. Hauwezi kumpa majukumu Mainoo. Jana tumeiona Manchester yetu.
Ina haha.
Nimeiona na Fulham. Ni kweli maneno aliongea Paulo Scholes nimeamini.
Du.
Si ndio? Na ukimwona mwanamume yote anaikimbia shida, mchunguze vizuri.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Miraji, Miraji, Miraji.
Nakwambia ukimwona mwanamume yote anaikimbia shida yake, mchunguze vizuri.
Mwanaume haikimbii shida.
Haki ya Mungu nakwambia.
Miraji, Miraji, Miraji.
Sisi tumeumbiwa kuzitatua shida, ndio maana unaitwa kiongozi.
Matatizo hayakimbiwi.
Ndio maana ukaitwa kwenye kiongozi vitabu vyote wewe kiongozi.
Kimbia try again.
Sijui unanielewa? Unanielewa mzee wangu? Mimi hapa chama langu linapofanya vibaya, si ndio?
Miraji, kakimbia try again kwenye kitengo chake.
Mimi nitaongea. Mangapi naongea kuhusu Simba?
Unaongea kaka. Unaongea.
Mpaka juzi nimeongea kuhusu issue ya Awesu Awesu kama baya pale, sisi hatukutumia ustaarabu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini sio kuhama. Subiri nikwambie kitu kimoja.
Hakuna matapeli.
Simba kama inapotea kwenye ramani, mimi nitaendelea kuushabikia mpira.
Hakuna timu matapeli duniani kama matapeli.
Huwezi kuwa kama Meja.
Sikia kwanza.
Nisikilize, kwa sababu mimi nimeanza kupenda mpira alafu ndo nikaja kuichagua Simba. Kwa hiyo kama Simba inapotea, si ndio?
Ngoja kwanza, ngoja nisaidie. Kampista, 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 ngoja tumwambie kwanza.
Mimi narudi kwenye mpira.
Huyo amesema mtu hawezi kuhama katika asili yake, si ndio? Nataka tuambie huyu mashabiki ya Simba na uwe na Miraji ujue.
Ndio.
Yanga ndio timu ya kwanza kuanzishwa mwaka 35. Simba inatoka katika ubavu wa Yanga mwaka 36.
Ndio.
Kwa asili ya Simba manake ni Yanga.
Hey.
Ndio manake huyu abishi aseme kama Simba hajatoka ubavuni huyu hata akirudi manake anarudi katika asili yake.
Kwa hata kiemea huyu sio dhambi.
Nisikilize kitu
Na mtampokea.
Uongo.
kimoja, nisikilize kitu kimoja.
Kama uongo sema uongo.
Kipindi mimi nazaliwa Simba ishakuwa.
Ni asili.
Unanielewa? Kipindi mimi nazaliwa Simba ishakuwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kipindi naletwa duniani kuna Simba, kuna Yanga, kuna Coast, hao wote wapo. Mimi nimekaa nichague wapi? Kama ningekuwa mimi nimezaliwa kabla hizi timu mbili hazijawa, kweli ningesema labda mimi asili yangu sehemu fulani, kwa sababu kipindi zinakuwa mimi nazishuhudia, si ndio? Mimi nimezikuta. Katika kuzikuta nikaanza kuupenda kwanza mchezo wenyewe. Umeona? Baada ya kuupenda mchezo wenyewe nikaona mimi subiri niende Simba, subiri niende Manchester United. Brother, Manchester United tuna msimu wa 10.
Tatu chali.
Msimu wa 10 hatujawahi kuchukua ligi ya Uingereza, si ndio? Lakini brother, jezi mpya United ninayo. Siwezi kulikimbia chama langu, ndo
Mapenzi ya dhati. Huwezi kukimbia
Miraji,
langu.
shida.
Miraji, Miraji.
Unaelewa? Lakini mimi na Scholes, nani anayejua United?
Sikiliza kwanza. Scusi.
Mbona Scholes anaongea ukweli kuhusu United yake?
Kwa hiyo unasema kwa Meja
Mbona ami? Mbona ami?
Ngoja kwanza.
Brother, hivyo najua
haipaswi endelee kusema
Ngoja.
matokeo ya mpira, ndio maana anasema matokeo ya mpira ni machungu ya kikatili.
ya kikatili.
Sasa ukimwona mtoto anakimbia ukatili, mchunguze vizuri.
Sasa sikiliza.
Yaani umesikia?
Bila kwambia, umemwona mwalimu, umemwona mwalimu.
Umesikia? Ngoja.
Yanga walipita njia ngumu, sisi hatujai kupita.
Akakomaa nayo mpaka
Nisikilize vizuri brother, ile misimu minne hawa wamepita njia ngumu kama njia ile tungepita sisi. Brother, sidhani wasaliti kama wangeweza kupita ile njia. Hawa wamesimama na Yanga yao.
Brother, hao walikuwa wanachangisha mishahara uwanjani.
Bakuli.
Sisi tushakuchangisha mishahara uwanjani.
Sijawahi kuona.
Unahamaje brother?
Ah, yani unasikia miradi?
Brother, ukimwona mwanamume anapenda kitonga mchunguze.
Meja ipo wapi? Okay.
Mimi nakwambia.
Mwanamke Initiative Foundation.
Hao hapa hawajakimbia timu yao.
Mwanamke Initiative Foundation imeandaa tamasha la Kizimkazi Festival.
Kwanza kwa kipekee ni lazima nimshukuru dada yangu Awana kwa kazi kubwa ambayo anafanya katika Zanzibar. Hilo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, Kusini Unguja.
Kusini Unguja pale. Ndio.
Jambo la pili, hii ni tamasha bora kuliko matamasha yote ambayo yashakufanyika katika ardhi ya Tanzania. Mechi ya mwisho ndugu zetu walipata sare. Mechi ya leo huyu Miraji akitufunga na anaahidi tena akitufunga.
Kwa hiyo utahamia Simba.
Wewe huyu hawezi kuhama.
Ngoja kwanza.
Oya, huyu njia aliyopita huyu kama alishindwa kuhama Yanga hami tena.
Simba kafanya nini?
Nisikilize, toka Yanga ianzishwe mimi nisikilize brother.
Sisi tunatoa ahadi. Sisi tunatoa ahadi.
Oya hadi.
Tunatoa
Hawa kwa ahadi watotoa, hauwezi ukasikia mimi na hama Yanga. Hawawezi. Kwa sababu gani brother? Njia waliopita Yanga mpaka wamesimama na timu yao toka Yanga izaliwa hajawahi kupita njia kama ile. Brother, toka Yanga ianzishwe haijawahi kuchangisha mishahara uwanjani. Hao wamesimama na Yanga hao.
Hawezi kuhama huyu.
Ngoja kwanza.
Mimi napokea, sisi tupokea hadi.
Anahamaje? Akitoa ahadi nyingine yoyote sawa ipokee, sio ya kuhama, hakuna ya kuhama.
Ahadi, miraji tunaahidi, tupo ndani ya boti
Miradi.
Ndio.
na maji ndio shahidi yetu.
Ndio.
Kama leo kwenye tamasha la Kizimkazi mtatufunga, tunapiga mbizi kutoka hapa mpaka Dar es
Ndio. Ndio.
Mpaka Dar es Salaam.
Salaam. Mpaka Dar es Salaam.
Wewe utasimamia. Kwa sababu unajua sababu gani?
Oa, kabisa.
Unajua sababu gani?
Unajua uzuri hadi hata kama ukijitoa kwenye ushahidi, maiki na kamera zinajitosheleza. Unaweza ukatetea ukasema mimi sijasikia, lakini maiki.
Kampista. Mashabiki wa Yanga ndio mashabiki wenye mafanikio kila sehemu. Yaani ukiacha uwanjani, kila sekta mashabiki wa Yanga ndio pekee yao wana mafanikio.
Nipe mifano, lete mifano.
Mfano mmoja ni kwamba Simba, yani Yanga anapokuwa hajashiriki shindano lolote ndio Simba anapata kombe. Sasa si muungano. Yanga hajakuwepo ndio maana. Sasa huyu Miraji ananenepa vipi? Mzaramo ananenepa vipi? Aliyakuwa timu yake haifanyi vizuri.
Brother.
Hao tuna mashaka nao.
Brother.
Hao Yanga wenzetu.
Brother.
Hao Yanga wenzetu.
Brother. Unajua ukiujua mpira na ukiwa unauongelea ukweli mpira lazima unenepe.
Timu yako
Unanielewa? Unamwona njoo, unamwona huyu?
Ngoja kwanza. Na neno moja.
Basi.